Thought that Bishop was one of the women that have lost the son.
Nikamuuliza mama, mbona umesahau sauti yangu?
And she asked her, "Have you forgotten my voice?"
Bado amechanganyikiwa.
But she was still confused. I am connected.
Nimeunganisha kwa ulimwengu ule.
I have already connected to that spiritual realm.
Kuna kitu Mungu anadai kwa hilo boma.
There is something that God demands from that homestead.
Na nikamwambia mimi ni wa ile nyumba ingine iko kando pale.
And I told her I belong to the other homestead.
Na mimi ndio msichana mkubwa kwa hilo boma lote.
And I am the first one in that family.
Najua kile Mungu anamaanisha.
I know what is meaning.
Namaanisha nini?
What do I mean?
Madhabahu ni ukweli.
Altars are true.
Kuna madhabahu ya Mungu
There are godly altars.
na kuna madhabahu ya kishetani.
And there are evil altars.
Na kuna ile unaweza nenewa na upotee.
And there are those altars that can be pronounced against you and you get lost.
Kuna ile unaweza tengeneza wewe mwenyewe.
There are those that you create yourself.
Kuna ile mtu anaweza kutengeneza aongee juu yako kuhusu hayo madhabahu.
And others people will speak against you and they will happen.
Nasema nini?
What do I mean?
Tambua kwa msimu huu ni madhabahu gani?
Realize by this season what kind of altars, what kind of altars that are standing.
Ni madhabahu gani ambayo imesimama? Niliposikia mchungaji wangu akifundisha, nikakuwa na kazi ngumu, nikashindwa nitakaa na yeye
When I heard my pastor teaching, I had a very hard job. I was wondering if I am going to sit with him to help me and pray together.
anisaidie tuombe pamoja, maana kama ni kutafutana, nitatafuta boma lote,
Because if it is looks for others, I will look and search for the whole homestead.
maana wengi wamepotea kwa sababu ya kunenewa.
Because many of them are lost because of spoken word.
Walijengewa madhabahu wakasukumwa wapotee.
The altars were constructed and they were pushed to get lost.
Ukienda kwa hilo boma utasikia machozi ikikutoka.
When you stand in that homestead, you will feel like crying.
Kwa hivyo mkisikia mambo haya ni ukweli wapendwa.
So when you hear those things, they are true.
Kwa msimu huu nasema hivi, tambua ni madhabahu gani.
For this season, I am saying this. Realize the altars.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the name of the Lord.
Siwezi kumbuka tumejifunza miaka mingapi,
I can't remember for how many years we have been really being taught about altars.
lakini ya mwaka huu imenikujia tofauti.
But for this year came to me differently.
Tambua kwanza.
Realize first.
Haleluya.
Yes.
Tambua kwanza ni madhabahu ya aina gani.
Realize the kind of altars that are troubling you.
Utakapotambua itakuwa kazi rahisi,
And after realization, it will be an easy job.
yaani utapata mwongozo
You will have a follow-up that will help you.
ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the name of the living God.
Bwana apewe sifa.
Praise the living God.
Hivyo nakuomba kwa utangulizi huu,
I beseech you through this,
tambua ya kwamba ni madhabahu gani.
realize what kind of altars.
Nikuulize evangelist, yule msichana anakuita wewe anko, anaendeleaje? Grace. Ako sawa? Mama Lydia, huwa unaongea naye? Anaendelea vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kuna madhabahu.
There are altars, brethren.
Nikiwaongelesha hivi watajua.
As she speaks to us, we know what happened.
Wakati tulienda kupeleka injili kwa kina evangelist,
When we visited our place,
dada ya evangelist alilia machozi sana kwa ajili ya msichana wake.
my sister cried a lot because of her child.
Akasema, muombe mtoto wangu.
And she told Bishop, "Please pray for my daughter."
Nikamwambia uache akuje kwa madhabahu.
And the bishop told my sister, "Let your daughter come to the altars."
Grace amekuja hapa karibu mara tatu, if I'm not wrong.
Grace has attended these altars around 3 times, if I'm not wrong.
Na